Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Kabla ya ujio wa kamera za kidijitali humu ama ulimwenguni, kulikuwa na zile kamera za kutumia filamu na ambazo zingekuchukua hata mwaka mzima kwa picha kukamilika. Mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji anaarifu katika makala ya juma hili ya Zilizopendwa, zile kamera za zamani na ujio wa kamera za sasa.
Unajipanga poa poa hivyo.
Ni kamera za aina yake zilizokuwa nzito na majina tofauti na za kisasa. Joseph Maunda ni mojawapo wapiga picha aliyetumia kamera hii. Anatusimulia matumizi yake.
Ikifunguka hii filamu, kuna vile ulikuwa unatoa hapa, ilikuwa already ukinunua ilikuwa na kitu imetoka hapa. Hapa kitu sasa, ile filamu yenyewe hii ni suni, tuseme ni kama ni nguo yake, ile filamu yenyewe ile ya ndani unafuta hivi hapa, unaiweka hivi, unaweka hapa ndani hivyo, na unafuta hiyo filamu, unakuja unalinganisha hizi meno ziko hapa, unaziona hapa, na haka shimo kako hapa, na unapiga hapa hivyo, unaifuta, una squeeze, unaifuta sasa, inaingia. Sasa ikiingia unafunga hapa hivyo, funga hivyo, ukifunga unapiga picha kama mbili, ndio hiyo filamu. Ukikosa kupiga picha kama mbili ama moja, hiyo picha umepiga, au ukipiga mtu picha, hiyo picha itakuwa iko imeungua, kwa sababu sasa imeona mwangaza already. Sasa kupiga picha, hizi kamera zilikuwa ziko na kitu ilikuwa inaitwa speed. Speed ndio hii unaiona hapa, ziko na numbers ziko hapa.
Wapiga picha ni watu walioenziwa sana kutokana na kazi hii yao adimu.
Wakati huo photoman alikuwa anachukuliwa kama mtu mkubwa, alikuwa anachukuliwa kama yani mtu wa heshima sana. Kwanza hata ulikuwa unangojewa, ukifika kameramani amefika, unapewa kama ni kiti ya, lakini ulikuwa ukai, ulikuwa unaonekana kama mtu wa kueleweka wakati huo, ulikuwa unaeleweka.
Picha ya zamani ilikuwa ni ya raha sana. Naona photoman akifika nyumbani anangojewa na furaha.
Picha haikuwa picha tu bila kushirikisha mitindo au kupangwa na mpiga picha, kwani siku hii ilikuwa nadra kupatikana. Tarehe ya kupigwa picha ilinakiliwa kwenye kalenda, mfano wa siku ya kuzaliwa.
Sales zilikuwa mingi, sales zilikuwa mingi. Kuna vile kama watu ni wengi ulikuwa unawapanga panga, unarudi nyuma ukiangalia kwa kamera ukiona hawajaingia kwa hii frame ya hapa, unarudi tena unawapanga vizuri, wanaingiana kwa hii frame ya kuchungulia hapa. Na sales zilikuwa mingi, sales zilikuwa mingi, hata ya kukata maua unashikilia.
Za mbeleni ilikuwa mkienda kwa studio ama photoman amefika, mnaenda lazima mjifundishe kusimama, ushike vitu, ma style, alafu munahesabiwa 1 2 3.
Ni picha ambazo zilikuwa na rangi mbili tu, nyeupe na nyeusi, na hata kutumia mkorogo bado wangetoka weusi. Lakini lililowaudhi wengi ni kuwa picha hizi zingechukua muda mrefu sana kutolewa, wenyewe wakiita kuosha.
Photoman akifika, alafu mungoje mpaka Desemba ingine ndio hiyo foto yenu mkaone. Ni sababu ya film. Watu wanangoja film, wanangoja hiyo film izunguke iishe.
Ni kumbukizi ambayo bila shaka italeta kiwewe na hofu iwapo miaka ya sasa ingerejeshwa nyuma kwa zaidi ya miongo miwili. Tobias Chanji, KTN News, makala Zilizopendwa.